Bunge la Jamhuri ya Muungano inaendelea na wakati huu ni wa Bunge la Bajeti. Naibu Waziri Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Ridhiwani Kikwete amesema serikali inaendelea na uchakataji wa takwimu juu ya Watanzania wangapi wanatakiwa kuhudumiwa na mfuko wa maendeleo ya jamii wa kuhudumia kaya masikini, yaani TASAF. Naibu Waziri Ridhiwani Kikwete ametoa kauli hiyo bungeni wakati akijibu swali kutoka kwa wabunge lililohoji kwa nini wanufaika wa TASAF wanatolewa bila taarifa yoyote.
Kwanza nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, kwa mujibu wa taratibu za TASAF, katika mkutano mkuu wa kijiji, shehia au mtaa, ambapo majina ya pale, hatua ya kwanza inayofanyika kwanza ni kueleza sifa gani ambazo mtu anatakiwa kuwa nazo ili aingie kwenye mfuko wa TASAF. Kwa hiyo kama inatokea mtu hajasikia sifa au mtu ambaye hana zile sifa ameingizwa kwenye TASAF, utaratibu wa ukataji wa rufaa kwa mwananchi ambaye hajaridhishwa na uingizaji huo zinatakiwa zifuatwe. Lakini pili, kipo kikao cha uchujaji wa wale watu walioingizwa katika mfuko wa TASAF. Kwa hiyo sio rahisi sana, Mheshimiwa mbunge, kwa mtu ambaye hana sifa za kuwa ndani ya mfuko wa TASAF atakuwepo. Lakini hata kama labda kule chini wanaoneana aibu, hawanashindwa kumtoa mtu fulani, nafasi kwa ajili ya kukata rufaa mpaka kwenye ngazi ya taifa nazo zinatakiwa zifuatwe, ili wale ambao wanaratibu katika ngazi ya taifa waweze kushuka mpaka kwenye ngazi ya kijiji kwa ajili ya kwenda kutafuta ushahidi wa kujiridhisha juu ya huyo mtu aliyeingizwa katika mradi huo kimakosa au kinyume cha utaratibu.
Aidha, akizungumzia suala la kupokea fedha kwa wanufaika wa TASAF, Ridhiwani amesema utaratibu wa malipo wa wanufaika wa TASAF uko wa aina tatu kama anavyoelezea.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Vita Rashid Kawawa na mbunge wa Namtumbo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, utaratibu wa malipo wa wanufaika wa TASAF unafanyika kwa njia kuu tatu. Moja, kupitia benki; mbili, kupitia kwenye akaunti ya simu ya mkononi; na tatu, kwa malipo taslimu kupitia wakala au kupitia wakala au katika kituo cha malipo. Mheshimiwa Mwenyekiti, uamuzi wa njia gani ambayo mlengwa atapenda kulipwa unabaki kuwa wa kwake mwenyewe mlengwa na kwa ambaye anatambulika wakati wa uandikishaji wa daftari la walengwa.
Ni taarifa hiyo kutoka makao makuu ya nchi jijini Dodoma.